Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, leo nataka niwaletee somo linahusu tiba ya zongo, tiba ya ugonjwa ambao unaitwa zongo ama unaitwa maema. Ndugu zangu, ungana na mimi mtangazaji wako Mwalimu Bodi ili uweze kujua mengi katika uchawi, tiba asili, majini na wanga na wachawi pia, pamoja na maajabu ya miti. Kama kawaida, dua. Mwenyezi Mungu nakuomba bariki nchi yetu ya Tanzania, mbariki rais wetu mpendwa, yabariki majeshi yetu, vibariki vyombo vyetu vyote vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu wabariki Watanzania wote kwa jumla, wake kwa waume, wazee kwa watoto na vijana pia. Amin, amin. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hichi cha Maajabu ya Miti na Uchawi, leo na somo nataka kuzungumzia jinsi ya kutibu zongo. Kwanza, zongo ni nini? Zongo ni uchawi ambao kwa upande wa watu wa Tanga wanatumia kuita jina zongo, lakini kwa upande wa Wazaramo, yani kwamba Mkulanga umo Chole, huku hawaiti zongo. Wazaramo wao wanaita maema, yani uchawi wa maema, maana yake kuvimba tumbo, mtu anashindwa kupumua, sawa eh? Lakini kila kabila wana uhitaji wao na kila kabila nafahamu wanahitaji, ila nikisema nichambue makabila yote wanahitaji hivi wanahitaji hivi, itakuwa kidogo, kipindi kitakuwa kinaboa. Sasa uchawi huu kwamba asili yake muandaaji wa uchawi huu wa zongo ama maema, mlogaji huweka kwenye kucha. Umekiona kidole hiki hapa? Samahani, hichi kidole sio, nimekionyesha vibaya, nishike hivi. Kidole hichi umekiona kidole hichi? Maana nimevishika vino na kama nimetukana, kama ni matusi, kumradhi. Hiki kidole kinakuwa na kucha kidogo ndefu kidogo. Kwa hiyo mchawi mwenye zongo huweka uchawi wake kwenye hii kucha. Na uchawi kwenye kucha kuna zongo, kuna nakioze, kuna mwengene. Wote ni uchawi mwengene. Wenyewe unakaa kwenye nini? Kwenye kucha. Sawa. Kwa hiyo yule mchawi akifanya kidole chake hivi tu, ameshanuia, akifanya hivi tu, tayari wewe utapata zongo ama utapata maema. Au kama na mwengene utakufika uchawi wa mwengene. Mwengene wao unakuja kwenye macho Utamkuta mtu analia macho yamevimba, amekuwa mekundu macho, anaona kama macho yanataka kutoka, anaona kama macho yake mtu kuna sindano ambayo anatoboa. Lakini ugonjwa ukizidi sana baadaye huyu mtu hupata mtoto wa jicho. Hii ni mwengene. Sawa. Sasa sisi hatutaki kuzungumza mwengene, mwengene tutaendelea kipindi chake maalum. Tunataka kuizungumzia zongo. Sasa unapologwa ukishagundua una zongo, maana tumbo litavimba. Au uchawi wa maema, tumbo litavimba. Maana yote ni moja hiyo. Sawa. Maana ya zongo, zongo ni kuzongwa mwili. Maana yake ndio maana akasema zongo. Yaani mwili unachafu, tumbo inakuwa kubwa, umezongwa, yani maana yake ndio maana akaita zongo. Lakini kwa nini Wazaramo wakaita maema? Kwa sababu anashindwa kupumua, mtu anakuwa tumbo kubwa. Kwa mfano kama yule mtu ambaye mapafu yamejaa maji au vipi, au ana matatizo ya figo, lakini sisi tumbo lake linakuwa kubwa, linakuwa lenge lenge lenge, hawezi kupata hewa. Na uchawi unaua. Unaua ukicheleweshwa au ukikuzidi sana, unaenda unapoteza maisha. Sasa uchawi, ukiona mtu amelogwa uchawi namna hii, kuna maopoo yako namna sita kuweza kuondoa uchawi ndani ya mwili. Kuna maopoo namna sita. Leo nitazungumzia hii moja. Utachukua, ukiona hali hii, utachukua kivumbasi kikubwa ambacho sisi tunaita vuga. Kivumbasi kikubwa kile, sio kidogo eh? Sawa. Kile utakichukua, majani yake utapulula, utayafikisha yale majani yakiwa mabichi sio makavu. Kisha utaweka kwenye utosi wa mgonjwa hapa, utaweka, utakamulia yale maji au utafikicha, alafu Utamuama mgonjwa mdomo, utamkamulia kidogo, hata vitone vile vitatu viingie mdomoni mwake. Lakini baada ya hapo kwenye kucha zake utakuwa unamfuta, kwenye kila kucha utampakaza ile vumbasi ile ulificha, utampakaza kwenye kucha za mikononi pamoja na kucha za miguuni, ikiwa mtoto mdogo ama mtu mzima. Lakini kilichobakia utakitenda na maji, utakisaga, utakifikicha, utachanganya na jani ambalo linaitwa hoza msanga. Kuna jani inaitwa hoza msanga. Sikiliza tiba hii. Alafu utachukua na beseni, utaweka ile dawa pamoja na maji humo na hilo hoza msanga hilo. Tunaelewana vizuri? Ukimaliza hapo utachukua na mti ambao unaitwa muinga jini. Muinga jini. Lakini vile vile utachukua jani inaitwa kongwa. Mti ni jani linaitwa kongwa. Nalo utachukua, utafikicha pamoja na majani ya ndimu. Pamoja na majani ya nini? Ya ndimu. Yaani ule mdimu ile majani utachuma majani yake, utaweka mle, utafikicha mgonjwa wako, utamuogesha kwa muda wa siku 3. Lakini maji kidogo kama kijiko utamlambisha. Zongo hiyo itaondoka. Tafadhali, kama miti huijui, usitengeneze dawa hii. Hakikisha unaijua miti. Hakikisha unaijua miti hii. Ndiyo miti niliyoambiwa, kwa sababu kuna miti mingine hailiki, ni sumu. Naomba tuelewane. Naweza mimi nikaita hapa mwingajini, kumbe mwingaji unaojua mimi sio unaojua wewe. Naweza mimi nikaita hapa hoza msanga, hoza unalijua mimi sio unalijua wewe. Sawa? Kwa sababu miti inaitwa majina kutokana na sehemu. Sawa? Kwa mfano, kuna mti unaitwa mkoma vikali, kuna mti unaitwa mkoma hawi, kuna mti unaitwa kivunja lukumu, kuna mti unaitwa mcheka na mbingu, kuna mti unaitwa mvumanyuki, lakini wote ni mti huo mmoja. Majina yanakwenda kutokana na makabila. Sawa? Kabila hilo litaita hivi, kabila hilo litaita hivi, kabila hilo litaita hivi, kabila hilo litaita hivi. Naona vizuri hapo eh? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakikisha kwamba miti ninakutajia hapa ndio yenyewe, na kama inakuwa shida au niweke black hapa, niweke black, niweke panzia kwamba nitafanya kipindi kuionyesha hii miti ili mtengenezaji awe anatengeneza kwa uhakika kwa kuijua miti hiyo. Sawa? Lakini vile vile iko dawa nyingine. Unatafuta nazi za mdondo ziloanguka 5 6, utakuna nazi zako vizuri. Ukishakuna utakamua tui lako lile tui bubu lile tui zito lile utakamua. Utatafuta sufuria yako, utachemsha tui lile katika jiko la mkaa. Usitumie jiko la gesi. Sawa? Tumia jiko la mkaa kwa sababu kuna vitu tunavihitaji kuvipata katika hilo jiko. Inapochemka ile dawa utaiokoa, utaiweka chini. Lile tui maana yake ndo dawa, tunaita dawa maana yake. Unapeleka chini, utaingiza, utachukua mbanio, utachukua kaa la moto moja. Sawa? Utanuia. Utalizima ndani ya ile tui ambalo umechemsha, Kaa la kwanza, kaa la pili na kaa la tatu. Sawa? Ukishanuiza, ikishapoa utaweka kwenye kikombe, mgonjwa wako atakuwa anakunywa ile dawa. Na anapokunywa zongo ama mahema itaondoka, tumbo lake litakuwa liko flati, atajamba sana, samani, atajamba sana, atapata haja kubwa sana, lakini maji ya baridi yawe pembeni. Maji ya baridi yawe pembeni, ama madafu, maji ya madafu ndio poo lake. Mshanifahamu vizuri eh? Msema tahara. Sawa, akishahara yale malazi ufanyaje? Uondoka ndani ya mwili. Kwa hiyo leo nimetoa tu faida kidogo, lakini kuna mtu mmoja ameniambiaje, mwalimu, umetamka zongo ama mahema. Zongo ama mahema yote umetuambia ni kitu kimoja. Ni sahihi, ni kitu kimoja. Je, umetufundisha tiba. Je, kutengeneza uchawi?
Wenyewe uizongo wenyewe kuitengeneza ama imaema kuitengeneza yenyewe, kwanza kuitengeneza unatengeneza kwa mti gani, kwa kitu gani? Atakaloga watu jamaa. Nauliza swali, atakaloga watu? Maana mimi nimefundisha tiba, yeye afundisha sasa jinsi ya kuloga uchawi. Atakaloga watu. Kafundisha kama hivi kila mtu atajua, sio utakuwa unaloga na watu ovyo. Mtu kucheza kidogo unampelekea zongo. Kwa kidogo unampelekea zongo. Juzi tumefundisha lina kioze, basi nimepata malalamiko mimi. Kuna mtu kaenda akajaribu kafanya vile akafanikiwa, basi akawa anafanya naye kuwafanyia wenzie. Watu wakinunua nyama zao, aziroga nyama zioze. Sasa huo si ustaarabu. Si ustaarabu kabisa. Unaposoma somo, soma ujifunze kwa faida, kwa akiba. Sio umejifunza kitu ili mradi. Ndio maana sasa hivi mimi nafundisha tiba tu, sitaki kufundisha ule uchawi sasa. Nafundisha tiba. Ila hiyo tiba nimefundisha ya zongo. Na nitakuja kufundisha tiba ya mwengene. Uchawi wa mwengene. Nitakuja kufundisha huo jinsi ya kuutibu mwengene. Nikitoka hapo nitakuja kufundisha dawa ya kina mama wanasumbuliwa na period ama siku zao. Wako wanawake wanateseka sana kutokana na period na kwenda tu isimame, na kwenda tu isimame. Anakwenda mtu hospitali, anafanyiwa usafi kwenye mirija, kwenye mfuko, lakini bado utakuta yule mtu anasumbua, ugonjwa bado unasumbua. Mwingine hufanyiwa mpaka operation, akirudi bado. Umeona? Sisemi kwamba wako watu, lakini sasa hii inakwenda kukulogwa hii. Kama mtu kalogwa ndio anaweza kawa hivyo, lakini kama mtu hujalogwa, ukitibiwa tu hospitali unapona vizuri tu, hamna shida. Unapona. Unapona. Kwa hiyo sasa nitakuja kufundisha dawa yake ya kuzuia hiyo hali. Au mtu mwenye shida kama hiyo nitakuja kufundisha kwenye kipindi kijacho. Cha msingi ni kuwa sambamba na mwalimu wako Bodi, kufuatilia vipindi vyake kimoja baada ya kingine ili uweze kupata faida zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Jamani, ninasema nawapenda sana. Tutakunana tena kipindi kijacho. Niseme bye bye.